Hello ndugu mtazamaji wa AWUUTV, na kualika tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kupambana dhidi ya umaskini. Na leo ni siku ya 11. Tuna somo linalosema umuhimu wa kusikiliza neno la Mungu. Ni miongoni mwa njia zenye mafanikio katika mapambano dhidi ya umaskini. Hivyo nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare kwa wengine ili waweze kupata maarifa haya. Kuna umuhimu mkubwa katika kusikiliza na kufuata maelekezo yanayotolewa ndani ya neno la Mungu. Naam, kupitia hapo tunaweza kupata ushindi dhidi ya mapambano ya umaskini. Mwalimu mmoja aliandika maswali mepesi ubaoni ya kujumlisha, kisha kwa juu akawa ameandika usijibu swali lolote. Basi akawaita wanafunzi wawili kutoka nje na kuwaambia, yule atakayewahi kumaliza nitampatia hii fedha. Mkononi alikuwa ameshika noti ya shilingi 5,000 za Kitanzania. Basi kwa spidi wanafunzi wale wakaanza kujibu, kila mtu swali lake. Kwa haraka wakamaliza. Ndipo akawauliza, je, mlisoma maelekezo ya ubaoni vizuri? Ikabidi waangalie tena ubaoni. Mwisho akawauliza, je, ni nani aliyepata kati yenu? Wote wakakiri kukosa, kwani yule asiyejibu swali lolote ndiye ambaye angekuwa amepata. Hivyo maelekezo ni muhimu. Zingatia maelekezo, sikiliza na ufuate maelekezo. Mungu akielewa mapambano yetu kwa hakika ni yapi, Mungu anajali ushindi wetu. Hivyo kila wakati ametoa maelekezo ambayo kwa kuyazingatia tunafanikiwa, lakini kwa kuyakaidi hapana asubuhi. Haijalishi tatizo ni gumu kiasi gani, adui tunayekwenda kukabiliana naye ni mtata namna gani, maelekezo ya Mungu ndiyo ya muhimu kuyazingatia, kwani ni yeye ndiye atupaye nguvu za kushinda, na zaidi sana ni yeye aletaye ushindi katika mapambano haya. Je, tunachagua kumsikiliza au kumkaidi? Hakuna uheri katika ukaidi. Yeriko ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na ngome imara sana. Ngome hii kwa macho ya kibinadamu wala kwa silaha za wanadamu haikuonekana kabisa kama ingeweza kuanguka. Hata hivyo, Mungu aliwaahidi Israeli kuwapatia huu mji wa Yeriko pia iwe miliki yao. Hivyo Mungu akawapa maelekezo ya kitu atakachofanya hadi ile ngome ianguke chini nao waingie na kumiliki. Basi Mungu akawaambia kwa muda wa siku 6 wauzunguke mji mara moja kila siku, lakini siku ya 7 watazunguka mara 7, huku hao makuhani na sanduku la Bwana vikiwa vimetangulia mbele. Basi makuhani watakapopiga zile pembe za kondoo na hivyo watu kusikia sauti ya tarumbeta, wapaze sauti zao kwa nguvu, kwa sauti kuu, ndipo ukuta utaanguka pale pale, nao watapanda kuukabili. Basi walipofanya hivyo walipata ushindi dhidi ya mji imara, mfalme na washujaa wake pia. Unaweza kusoma Yoshua 6 ili kupata kisa hicho. Hivyo haijalishi mapambano ni makali kiasi gani, yanayoonyesha dalili zote za kutowezekana kwa namna gani, maneno ya kukatisha tamaa na kukurudisha nyuma yamesemwa mara ngapi, zana unazotumia zinaonekana kuwa duni kiasi gani, wala unasimama peke yako au mko wachache tu katika upande wako ukilinganisha na upande wa adui zako. Unachohitaji tu kufahamu ni kuwa upo uwezekano wa kushinda vita hiyo. Bado inawezekana. Mungu bado anaweza kukupa ushindi hata kama umekosa sana na kuwa ni usiyestahili kabisa. Bado Mungu anakupenda, anatamani ushinde ili jina lake litukuzwe. Hivyo waweza inua macho yako mtazame yeye, huku ukilingojea neno lake, na kwa kusikiliza na kutii ukafanikiwa na kushinda. Hivyo kama kipo kitu cha muhimu sana katika haya mapambano, sio kuangalia hatuna sifa wala hatufai kabisa kwa namna gani kutokana na historia zetu za nyuma ama dhambi na makosa yetu. Kitu cha msingi kwetu ni kumtafuta Bwana na kulisikiliza neno lake. Neno lake lina nguvu. Kile linachoahidi ni kweli kinakuwa, kinalosema ni kweli kinatimiza, anachoagiza kina maana. Tukikitekeleza na kukifanya tunashinda. Wakati Yehoshafati amezungukwa na mataifa matatu ya kipagani nayo yanataka kuipiga Yuda, Yehoshafati aliwaelekeza watu kwa Bwana. Aliwaongoza watu kumtafuta Bwana. Waliinua macho yao kumwelekea Bwana. Jeshi dogo tu la Yuda halikuwa na la kufanya kabisa mbele ya jeshi kubwa la mataifa matatu. Na hapo ndipo Bwana akasema kupitia nabii wake Yahazieli kuwa, sikieni Yuda yote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli.
Hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15 hadi 17. Basi kwa kumwita Bwana na kusikiliza neno lake kwa bidii kisha kulitii, walishinda. Mungu aliwashindia, nao kazi yao ilikuwa ni kuokota nyara tu. Tukienda na Mungu, tukilisikiliza neno la Mungu, kuna ushindi katika mapambano haya. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.